Mabingwa wa kihistoria wa soka nchini Tanzania Yanga Sports Club ya jijini Dar es Salaam imeipiga bao Simba kwa kuingiza mashabiki wengi viwanjani pamoja na kujikusanyia mapato ya mlangoni. Takwimu hizo za msimu wa mwaka 2020-21 zimetolewa leo Jumatano tarehe 22 Septemba 2021 na Bodi ya Ligi Tanzania Bara, zikionyesha timu za Transit Camp ikishika mkia kwenye kuingiza mashabiki wengi na kujipatia mapato kiduchu. Msimu huo wa 2020-21 ulimalizika kwa Simba kutetea ubingwa wake mara ya 4 mfululizo na kutetea pia ubingwa wa kombe la shirikisho. Licha ya Yanga kutoambulia kombe lolote, lakini ilijikusanyia mapato ya mlangoni shilingi milioni 986.82, huku Simba ikishika nafasi ya pili kwa kupata shilingi milioni 929.7. Simba na Yanga zilitumia uwanja wa Benjamin Mkapa na Uhuru. JKT Tanzania iliyokuwa inatumia uwanja wa Jamhuri Dodoma imeshika nafasi ya tatu kwa kupata shilingi milioni 148.14. Dodoma Jiji imepata shilingi milioni 139.3 ambayo nayo inatumia uwanja huo, huku Azam FC yenye makazi yake Chamazi jijini Dar es Salaam ikishika nafasi ya 15 kati ya 20 kwa kujikusanyia mapato ya shilingi milioni 72.69. Katika timu zilizoingiza mashabiki wengi zaidi kwenye viwanja vya nyumbani msimu wa mwaka 2020-21, Yanga imeongoza kwa kuingiza mashabiki 141,681, ikifuatiwa na watani zao Simba ikiwa na mashabiki 138,518. Azam FC imeshika nafasi ya 19 kati ya timu 20 ikiwa imeingiza mashabiki 11,465. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.